Kila mtu ana dhambi, hakuna aliye msafi. Ukisikia hiyo nyimbo tayari unaenda kukimbilia zile dhambi za ukoo. Yes, sasa hivi tunaona useless thing, how I get my baby. Ulipokuwa unapanua miguu tena yote miwili, you didn't know this is the father of my baby. Kwa sababu mulikuwa mmeleta huu mtandao mkieka prank, sijui mkitengeneza maneno ya uongo uongo. We as wanawake tulioolewa tunasema endeleeni na hizo prank. Kwa sababu hakuna vile mtoto wako atakuja aone hiyo video halafu ajue kuwa wewe mzazi wake uko na akili timamu. Na hapa ndipo pale ambapo huwa ninateta sana kuhusu wanawake. Yes, tumeona Uhuru katika akiwa kanisani siku ya Jumapili hakuweza kuongea neno la Mungu, lakini aliweza kuongea neno la walimwengu. Who is he ambaye anaweza kumwambia president asikilize wananchi? Ni kwa sababu gani Uhuru alitumia hii sauti? Eh? President, kwa sababu yeye alipokuwa president alikuwa akisikiliza wananchi, na wananchi wenyewe ni hawa kina Nduta, kwa sababu anajua kukianza kuchimbwa ni watu wa kabila lake ndio watakaopatikana na haya mambo, eh? Na ndio kwa sababu leo niko hapa nataka kuzungumza. Kuna video moja nimeiona, nitaiattach hapa halafu munipatie majibu. Kwa sababu tukisema kwamba kuna biashara za watu huwa zinaendelea, watu waga hawaelewi. Watu uwaga hawaelewi. Eh? Ndio kukaja kukaondolewa hiki kitu kinaitwa ukabila, tukaingiziwa kitu kinaitwa chama. Kuna chama cha kina mama, kuna chama cha mikopo, kuna chama cha TikTokers, kuna chama sijui za bloggers, kuna chama cha wanahabari, kuna chama cha wana kusema, kuna chama cha kila kitu. Sasa hivi hakuna dini, hakuna kabila, hakuna viongozi, hakuna sheria, hakuna serikali. Uhuru atamwambiaje president asikilize wananchi? Eh? President ni chombo cha habari, ni chombo cha usalama. Ndio kwa sababu unaona mambo ya Nduta yalipotokea, president alinyamaza, akaacha sheria iliyomtoa hapa nchini ikampeleka kule imregeshe. Chombo cha usalama kilichomtoa hapa nchini kikampeleka kule kimregeshe. Balozi iliyomtoa hapa nchini ikampeleka kule imregeshe, kwa sababu ile ilikuwa ndiyo kazi yao. Tukirudi katika biashara za wamama, kuna sheria ya wanawake. Sheria hii wanawake waliitengeneza kwa sababu mwanamke mmoja akipatikana ana makosa, hata kosa tu la kugombana na bwanake, wamama wasimame wapaze sauti. Yaani watu wasiangalie makosa ya yule mwanamke, watu waangalie sauti za wale wanawake wengine. Nataka kuwauliza sasa hivi, wanawake hawa wanasheria, sijui ni marepu, sijui ni manini, repu tena mtanizoea haya, eh? Ambao huwa mnasimama mkitetea sheria za wanawake. Juzi wanawake wamehangaishwa Likoni, wanawake wa Kiislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata wakati wa vita vya jihadi ilikuwa jihadi inasimamishwa. Mtume alikuwa akiangalia jihadi iko mwezi gani, Ramadhani itakuwako lini. Makafiri wanaweka mkataba na Mtume. Makafiri wa zama zile walikuwa ni makafiri legit, walikuwa ni makafiri wa kuheshimika. Wanasimamisha vita kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kuna mtu ameniambia Kenya is a useless country, na ni kweli, kwa sababu liko na useless people. Eh? Utaendaje dukani ukanunue panga uje ukatekate watu mwezi mtukufu wa Ramadhani? Halafu vijana wetu wa Kiislamu sasa hivi wamewekwa kwenye vyama vya kuvaa madera, watoto wa kiume wavae madera, watoto wale mgokaa. Sasa hawaongei, hakuna kitu wameongea kwa sababu wanaogopa wasipawe content. Content zinatoka Nairobi, wako kwenye vyama, wamekuwa wasanii. Na ninaongea kwa sababu Hatutaki kusikiliza mashehe, tunataka kuwakashifu. Shehe ameenda kusoma Saudi Arabia, shehe ameenda kusoma Misri miaka na miaka, ameenda kuchukua elimu kwa sababu ya faida ya nani? Halafu shehe akiongea, wewe kijana wa Kiislamu unasimama, ho, shehe ameongea vibaya, kuma la babangu. Unajua kuongea vibaya wewe? Uso mrefu kama bendera ya Vietnam, unajua kuongea vibaya wewe eh? Shehe aliposema kwamba, na hii ndio kwa sababu unakuta wakati mwingine huwa nikiongea namtaja Kadhi Mkuu, ananyamaza kwa sababu ya mautusi yetu sisi Waislamu eh? Ananyamaza, haongei kwa sababu sisi tunaonekana kama ambaye katika mji wa Kiislamu kweli, mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata kama hatuna viongozi, hata kama hatuna sheria, kwa sababu tunaona polisi wakichukua bangi, wakiuzia, wakipea watu wauzie watoto wa shule. Sasa kama mimi mzazi, mtoto wangu ameshikwa na bangi, nimeitwa, naenda nikamshtaki wapi? Na mimi najua wazi kwamba ndio kwa sababu tukaitwa useless country, kwa sababu kuna mambo tunayalea. Kuna mambo tunayalea sisi wenyewe. Na niliwaambia si kwamba eti kuvuta bangi, ushoga, pombe nchi zingine hakuna, ziko, lakini wanafanya chini ya sheria. Kwa nini sisi hatutaki kufanya chini ya sheria? Eh? Ni kwa nini? Halafu sisi kama Waislamu inafaa tuwafunze wale ambao sio Waislamu. Mtoto amezaliwa, anakuta mamake anauza mwili, hana baba, kitu cha kwanza, hiyo ni biashara ya mtu. Single mothers ni biashara za watu kama nilivyowaambia. Mtoto anazaliwa, analelewa na mama, anakuta mamake anauza mwili ndo anunue chakula, anakuta mamake anauza pombe ndo anunue chakula, anakuta mamake anauza bangi ndo anunue chakula, anakuta mamake anauza viungo vya mwili ndo anunue chakula, anakuta mamake anasafirisha madawa ya kulevya ndo anunue chakula. Unadhani huyu mtoto akiwa mkubwa atakuwako katika hali gani? Sasa sheke alipokuja kusema kwamba tuzuieni chokoraa wasiingie mji wa pwani, mtu akasimama akasema shekhe hajaongea vizuri, kuma la babangu, shekhe hajaongea vizuri. Kuongea vizuri unakujua wewe? Kuongea vizuri unakujua wewe? Sasa wale ambao tumewakaribisha tukawalea ndio hawa sasa hivi wanashika mapanga wakidhalilisha wamama wenu wa Kiislamu, kwa sababu yeye hajui faida ya mama, hajui faida ya mama, na inafaa sisi tuwafunze. Shekhe aliposema yale maneno, ilikuwa inafaa sisi tuje pamoja, tuangalie tutazingatia vipi sheria yetu, tuangalie. Sasa hivi kuna mitaa hapa pwani huwezi ukaingia, kunauzwa bangi, kunauzwa pombe, ukiingia tayari kijana anakushikia panga, anakukata. Ndio haya mambo ambayo yameenda mpaka bangi sasa hivi imefika shule. Vijana wa shule pwani ndio ambao wakati Kisauni vijana walikuwa wakishikwa wakichoma moto, TikTok ilikuwa haijaingia. Nafikiri ni hapa mwaka 2000 na hapa katikati. Nilikuwa Facebook. Niliteta sana, nikasema hawa ni watoto, hawa tunahitaji kuwaelimisha, lakini wataelimishwa na kina nani? Wakati vijana wa Kiislamu wamekuwa wasanii. Vijana wa Kiislamu sasa hivi wanaogopa kusimama wakapinga kile kitendo kwamba wamama wa Kiislamu wamenyanyaswa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu wanaogopa kupoteza content. Wanaogopa content zenyewe zinakuja na meli zikishukishwa hapa pwani bandarini, zikipandishwa kwenye SGR zikienda bara, halafu mkuletewa shilingi 500 500. Huo usanii wenu utakufa. Tafuteni kazi mfanye, tafuteni makuti mchonge fagio mpeleke India mkauze. Huo usanii wenu utakufa, kwa sababu pwani sio jangwa la usanii. Pwani ni jangwa la mapishi, ustaarabu na dini. Pwani sio jamvi la usanii, na huo usanii utakufa. Sasa kwa sababu nyinyi ni accountant, hamwezi mkakemea kile kitendo, kwa sababu mnataka muonekane pia nyinyi ni familia ya machokora, mnataka muonekane pia nyinyi mnaishi vizuri na watu wa bara. Mkienda huko bara nyinyi huwa mnaishi vizuri na wao wanaishi vizuri na watu wa pwani. Ama na nyinyi munaenda kuingia katika hivyo vyama, munakuwa Illuminati. Lakini acheni niwaambie, watu wa pwani Illuminati hamuwezi. Na ukiona mtu anafanya Illuminati sio mtu wa pwani, kwa sababu wengi wa vijana wa pwani wamesoma dini. Nita-upload next video, nataka kuweka hiyo video ambayo niliwaambia ni attach hapo, halafu tujifunzeni kitu. Watu wanahitaji kufunzwa, watu wanapitia matatizo makubwa hasa huko sehemu za bara. Watu.